Siwe jina lake linalotuponya, linalotubariki tena. Ni neema ya Mungu, ni tarehe 7 tena, ni mwezi wa 7 tena. Tunamshukuru Mungu kwa fadhili zake nyingi na kwa uweza wake mkuu. Bwana Mungu akubariki na kukupatia tena neema na rehema na uweza wake na nguvu katika muda huu tena. Tuombe. E Mungu mkuu sana mtakatifu, Bwana Yesu Kristo, kwa jina lako lenye uweza mno, lenye nguvu, asante kwa jina hili na kwa uweza wako huu. Tunakushukuru tena na kukuomba utumiliki, ututawale. Baba, ukatupe kuwa na ukamilifu na utimilifu mwezi huu tena, wiki tena, tukapokee mambo makamilifu matimilifu kwa utukufu wa jina lako. Watu wako wakatimiziwe haja za mioyo yao sawasawa na mapenzi yako ulivyompangia kila mmoja, sawasawa na ulivyokusudia. Na wale waliotakiwa kupokea wakapokee, wale ambao wamecheleweshwa ninaomba nguvu yako sasa ikawezeshe wapokee baraka zao na wapokee yale mahitaji yao na ile neema yako Mungu wa neema, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uangazie na nuru yako na nguvu zako mwenye nguvu zikatuwezeshe tena kwa jina la Yesu Kristo. Naomba na Roho Mtakatifu aendelee kutuongoza sasa katika neno na kufahamu yote. Ninaomba pia uponyaji ukapite watu wako wanaposikia ujumbe wa neno lako, wanapoendelea. Bwana, ninaomba uponyaji ukapite kwa kila mmoja, afya yake, moyo wake, ndani yake, kwa jina la Yesu kukawe ni furaha na amani na uzima tele. Amina. Bwana akubariki unapoanza wiki hii tena. Lango la Jumatatu likabarikiwe, lango la Jumatatu likawe baraka. Litamkie baraka, tamka unabii kwako mwenyewe, jitamkie baraka kwamba ni wiki ya baraka, ni wiki ya ushindi, ni wiki ya mafanikio. Nami mtumishi wa Bwana Yesu ninatamka iwe hivyo kwako na kwangu na kwetu sote wana wa Mungu watakatifu wa Bwana. Iwe baraka, iwe mafanikio, Jumatatu mpaka Jumapili tena, iwe ni wiki ya ushindi na nguvu na ulinzi wake tele tele ukawe na sisi kwa jina la Yesu, amina. Karibu tuendelee kupata neno la Mungu, msaada wetu wa karibu. Kwa nini tunahitaji msaada wa karibu kila saa, kila siku? Kwa nini tuhitaji msaada wa karibu wa Mungu wetu? Neno la Mungu linatufundisha. Tuanze kusoma hapa kwenye Zaburi ya 94, alafu baadaye nitasoma mahali pengine pengine. Zaburi ya 94 nianzie mstari wa 16 nitakwenda mpaka ule wa 20. Kwa nini tunahitaji msaada wa karibu? Kwa nini? Biblia inatuambia, ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Ni nani atakayenisaidia juu yao wafanyao maovu? Juu yao wafanyao maovu. Kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya. Naliposema mguu wangu unateleza, e Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Fadhili za Bwana zilimtegemeza. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako za ifurahisha roho yangu. Je, kiti cha udhalimu kishirikiane nawe kitungacho madhara kwa njia ya sheria? Amina. Mungu akubariki na kukuongoza kwa Roho wake kufahamu zaidi na kuelewa zaidi. Kwa nini tunahitaji msaada wa karibu? Tunahitaji msaada wa karibu. Biblia inasema, au kwenye neno la Mungu inasema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa nini tuhitaji? Ni kwa sababu ni hivi: ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Kuna wabaya ambao wapo wanaokusudia mabaya wakati wote kwenye maisha ya mwanadamu, au niseme kwenye maisha ya mtu aliye mwema. Unajua kuna watu wema alafu kuna watu wabaya. Kuna watu wenye makusudi mazuri, kuna watu wenye makusudi mabaya. Kuna watu ambao wanatumiwa na shetani, kuna watu ambao ni vichwa vyao, ni akili zao, wameamua kuvuruga wenzao, wameamua kuteka wenzao, wameamua kumwaga damu za wenzao, Wameamua kutesa maisha wengine. Kwa hiyo tunauhitaji msaada wa karibu, kwa sababu kuna wengine ambao lengo lao ni kukubomoa, lengo lao ni kukuhuzunisha, lengo lao ni kukutesa, lengo lao ni baya tu siku zote. Biblia inasema, anasema ni nani atakayesimama kwa ajili yangu juu ya wabaya? Maanake kuna wabaya. Ni nani atakaye nisaidia juu yao wafanyao maovu? Kuna watenda maovu wengi ambao wanatumiwa na shetani, na wengine ni tamaa zao wenyewe, ni mipango yao wenyewe tu, yaani ni chuki tu, amekuchukia tu, anataka akufanyie mabaya. Kwa hiyo tunauhitaji msaada wa karibu kwa sababu hiyo. Mstari wa 17, kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa kimya. Nafsi yangu kwa upesi, yani kwa haraka, ingalikaa kimya. Jana nikasema tunahitaji msaada wa haraka, wa sharp sharp, kwa sababu nafsi inaweza ikawekwa kimya, ingekaa penye kimya, maana yake ingefunikwa kaburini, ingezikwa au ingewekwa hospitalini, mahali ambapo sasa ni kama kwamba huwezi kitu chochote tena, huwezi kufanya kazi, huwezi kufanya chochote. Kwa hiyo anasema kama Bwana asingalikuwa msaada wangu, nafsi yangu kwa upesi ingalikaa penye kimya, ingefunikwa, angefukiwa. Kwa hiyo tunamhitaji Bwana kwa msaada wetu wa karibu wakati wowote, kwa sababu kuna wanaoiwinda nafsi yako. Kwenye Ezekieli Mungu anasema kuna watu wanaoziwinda roho za watu wake kama ndege. Kuna watu wanaoziwinda roho za watu wa Mungu. Kuna wanaoziwinda roho za watu. Kwa hiyo wameweka mitego, wengine wameweka mitego. Sasa tunatakiwa kwenda kiujasiri kama mashujaa wa Bwana, huku tukiomba. Usiache kuomba, omba ulinzi, omba ulinzi wakati wowote. Yaani wewe fanya maombi hata ukiwa kwenye gari, kwenye usafiri, kwenye kulala, kwenye kuamka, ukiwa unakula, wakati wote unaopata nafasi, omba, omba, ita. Yesu amesema ombeni bila kukoma. Ukiona mtu anakuambia usiombe, muonee mashaka sana, kaa naye mbali, kwa sababu tunaelekezwa na Mungu. Omba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana kama sio msaada wake, kuna watu sasa hivi wangeshakufa wengi, kuna watu wangekuwa wameshapigwa na mapooza, wameshanyamazishwa, hawana kitu. Kama sio Bwana, kama sio Bwana. Hata sasa na mimi niliyesimama hapa, kama sio Bwana, niseme nini kama sio Yesu aliyenilinda, anayenilinda na atakayenilinda, nami nitakuwa salama. Bwana asema tutakuwa salama, hatutaangamia pamoja na wale waovu wapangao maovu. Yeye ametupa nafasi. Haleluya, haleluya. Niliposema Mungu wangu, niliposema mguu wangu unateleza, e Bwana, fadhili zako zilinitegemeza. Kuna kuteleza, kuna kuteleza kibinadamu, kuna kuteleza kwa kutelezeshwa na wanadamu au na shetani. Kuna utelezi unaweza ukawekwa, yaani maana yake ni kwamba wanaweka vitu ambavyo vitakuangusha. Ukitaka kutembea unaanguka, ukitaka kusimama unaangushwa, unakalishwa chini. Sasa kuna mahali penye utelezi, utelezi na giza. Sasa wale wanaomtumaini Bwana wanapata salama, wanapata salama kwa sababu wapo hao, au kuna namna ambao ufalme wa giza unatengeneza utelezi, unatengeneza kuanguka kwako, kuanguka kwetu, kwamba tusiwe tunasimama tunatembea, lakini tunasimamishwa. Bwana anatupa njia ya kupita. Katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zafurahisha roho yangu. Sasa tulisema habari ya mawazo, kwamba usitegemee akili, tusitegemee mawazo yetu kwa sababu yatatuangusha. Kuna mashambulizi ya fikra na shetani anashambulia fikra. Hapa anasema katika wingi wa mawazo ya moyoni mwangu, faraja zako zaifurahisha roho yangu. Wakati mwingine moyo unaumia, unaumizwa kwa majeraha ya maneno ya watu au kwa vitu tu vingi vingi mbalimbali. Tunahitaji faraja ya Bwana, tunahitaji faraja. Na wakati mwingine niseme Ibilisi anashambulia fikra, anashambulia mawazo, anashambulia ili kwamba ukose namna ya kuchanua kiroho au kulifahamu neno la Mungu, upate msongamano wa mawazo au seme msongo wa mawazo ambao utakuondolea namna ya utulivu na kumjua Bwana na kutembea katika njia ya Bwana. Kwa hiyo tafuta sana msaada wa karibu. Tunahitaji msaada wa karibu. Tumuombe Bwana atupe msaada wa karibu kila wakati, kila saa. Tuwe na msaada ulio karibu, tuwe na msaada wa karibu, kwa sababu kuna utelezi uliowekwa, lakini kuna wenye hila, kuna walio na uadui, kuna wenye chuki, wanawaza kukuangusha, wanawaza kukuharibu, wanawaza kuharibu watoto, wanawaza mabaya. Aha. Lakini tunamhitaji Bwana hata kwenye fikra, kwenye akili tunahitaji nguvu zake. Ombea fikra, ombea akili zako, kwa sababu zinaweza zikatumika vibaya. Unaweza ukazitumia vibaya, au niseme adui anaweza akaingiza kitu kibaya, fikra zako zikachanganywa, zikavurugwa, ukajikuta umetoka nje ya mapenzi ya Mungu. Mungu atusaidie sana, tunahitaji neema yake. Kiti cha udhalimu hakiwezi kushirikiana na kiti cha Mungu kinachotunga madhara, hakiwezi kushirikiana na kiti cha Mungu wetu kinachotunga mema mazuri ya utukufu wa jina lake. Haleluya! Bwana apewe sifa sana, na jina lake liendelee kutukuzwa na mapenzi yake yaendelee kutimizwa. Nafsi yako iendelee kujazwa na neno la Mungu, kwa sababu hilo ni ulinzi, linatutetea, linatusaidia. Neno lililo hai, neno la uzima. Haleluya! Nisome tena neno la Mungu 56, kwenye 56, Zaburi ya 56 na mstari ule wa pili. Zaburi ya 56 mstari ule wa pili. Karibu tena tuone hapo kwa nini tunahitaji msaada wa karibu. Anasema, adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Kwa nini tunahitaji msaada wa karibu? Majibu ni haya: wako adui ambao mchana kutwa wanataka kumeza haki yako, kumeza uchumi wako, kumeza ndoa yako, kumeza mafanikio yako. Wako ambao wamejipanga muda wowote wanataka kumeza ile furaha yako, usiwe na furaha, usiwe na amani, usiwe na utulivu. Wanataka kumeza vitu vyako. Yuko adui. Wako watu ambao ni wana uadui ndani yao, wamejaa roho ya uadui, roho ya uharibifu. Wao kusudi lao ni kukumeza, mambo yako yaharibike. Ndilo kusudi walilo nalo. Sasa angalia, anasema adui zangu wanataka kunimeza mchana kutwa, maana waletao vita juu yangu kwa kiburi ni wengi. Wako wenye kiburi ambao wamekusudia kutengeneza maisha yako yavurugwe, yasiwe na furaha wala amani wala mafanikio. Wako wenye kiburi kwenye dunia hii, wana kiburi kwa sababu ya vile walivyojitosheleza kwa chochote walichokipata. Inawezekana hata wamepewa na Mungu, lakini sasa wamegeuka, wamekuwa na kiburi. Inawezekana wana kiburi kwa sababu wanaona wamejitosheleza kwa fedha, kwa mali, kwa elimu au kwa vitu fulani vya dunia. Lakini wewe endelea kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ambaye atakukinga na mabaya yote, atakuepusha na mabaya yao, hayatakupata. Wenye kiburi hawatafanikiwa. Kumbuka amesema kiti cha udhalimu hakiwezi kukaa na kiti cha Mungu vikakubaliana. Kiti cha Mungu kina rehema, kina neema, kina hukumu iliyo ya kweli, kina baraka zako, kina ushindi wako. Omba nguvu za kiti zikusaidie. Omba nguvu za kiti. Kiti cha enzi cha Bwana Yesu kina nguvu, kina mamlaka. Omba nguvu za kiti ili utembee katika ushindi na nguvu katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa karibu kwa sababu Kuna ambao wamekusudia kuyameza maisha ya wengine. Kuna ambao wamekusudia kuona kwamba wao ndio watawala wakandamizaji, na kwamba watu wengine wanakuwa ni kama migongo yao, ni kama daraja lao la kuwapitisha, alafu wao wale wengine wabaki wamekandamizwa au warudi nyuma, wao waende mbele. Kama ni daraja basi ni daraja la kuvushana. Wewe ukimvusha na yeye akuvushe. Tunasaidiana, tunashirikiana. Tunahitaji msaada wa karibu sana, kwa sababu wako wenye makusudio mabaya juu yako, juu ya ofisi yako, juu ya kazi yako, juu ya maisha yako. Kwa hiyo tumtafute Bwana kwa karibu, naye amesema ni Mungu aliye karibu, si Mungu aliye mbali, ila ni Mungu aliye karibu sana kabisa. Mungu atusaidie, Mungu akusaidie. Tunahitaji neema yake wakati wote. Warumi sura ile ya 8 mstari wa 36, Warumi 8 mstari ule wa 36, neno la Bwana linasema, haleluya, kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Unaona mambo yalivyobadilika badilika sasa hivi. Hata kwenye taifa letu la Tanzania kuna vitu tunaviona vya ajabu sana ambavyo havikuwepo. Watu hawana hofu ya Mungu, wanafikiri kana kwamba wao wamepewa mamlaka tu wafanye wanavyotaka. Tunahesabiwa kama watu wa kuchinjwa. Kuna wengine sasa hivi wanatembea wamemuinda mtu tu kwamba huyu tunampiga risasi, huyu tutamchinja, huyu tutamwangamiza huyu. Tunahitaji msaada wa Mungu kwa karibu. Tumehesabiwa kama kondoo wa kuchinjwa. Na Yesu anasema, au Biblia inasema kuna yule simba mwenye kunguruma. Yesu anasema katika Yohana sura ile ya 10, kusoma mstari wa 9 na wa 10 pale anasema yuko aliyekuja achinje aharibu. Yuko mwenye kuchinja na mwenye kuharibu. Ndio kazi aliyonayo, ni kuchinja, ni kuharibu, ni kuharibu, ni kuchinja, ni kuteka nyara watu, teka fikra. Ndio sababu lazima tuziombee fikra, tuombee akili, tuombee moyo, kwa sababu yuko ambaye amekusudia kuziteka fikra azitumie kwenye ufalme wake wa uharibifu. Fikra zetu zinatakiwa kutumika kwa Mungu Baba yetu aliyetuumba. Anasema kwamba tunahesabiwa kuwa kama watu wa kuchinjwa. Tunahesabiwa kuwa, yani anasema kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tunauawa mchana kutwa. Ni mauaji. Wanataka kuua wakati wowote. Haya, twende 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Lakini katika mambo hayo yote wanayoyafanya, wanayoyapanga, hayo yaliyopo au yaliyokukumba sasa wewe, tunaweza kushinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kwa hiyo tunahitaji msaada wa karibu utakaotupa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu yako mengi ambayo yamepangwa kutuharibu, kutuvamia. Neema ya Mungu ni kubwa sana, yenye utukufu na nguvu. Haleluya, haleluya. Mungu na aendelee kukubariki na kukuwezesha kwa uweza wake mkuu, na fadhili zake ziendelee kuwa pamoja nawe. Tumehesabiwa kuwa kama watu wa machinjo, yaani kuna watu wakikuona au wakituona wanaona kana kwamba hatustahili kuishi, kwa sababu kile tulichobeba, kwa sababu ya zile nguvu za Mungu ambazo tumepewa, wanataka kwamba uishirie mbali, usionekane kwenye uso wa dunia. Wanataka kukupoteza. Kuna watu wanatakiwa kupotezwa kwenye uso wa dunia, na hasa wale waliobeba jina la Yesu. Oh, lakini sisi kwa jina la Bwana tunashinda na zaidi ya kushinda, kama maandiko yanavyotuambia. Katika mambo hayo yote wanayoyapanga na kukusudia, tunao ushindi na zaidi ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Ibrania 12 na mstari ule wa kwanza na mpaka ule wa pili. Ibrania 12 mstari wa kwanza anasema hivi, anasema basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kumbe kuna mashindano yaliyowekwa mbele yetu, Na kumbe tumezungukwa na wingu kubwa, tumezungukwa, anasema tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii. Kuna mashahidi wa uongo wengi wametuzunguka, kuna wenye mitego yao ya kutaka kutunasa wametuzunguka. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa karibu, kwa sababu kuna mashahidi wa uongo, mashahidi wa yule mwovu wametuzunguka. Kuna watu wenye unafiki na hila wametuzunguka. Unaweza ukawa nao kanisani, unaweza ukawa nao ofisini, unaweza ukawa nao ndani ya siasa, umo kwenye siasa, uko serikalini, wapo wamezunguka. Lengo lao ni baya kila wakati. Hawataki haki, hawataki uhuru, hawataki usafi, mambo ya usafi, mambo ya haki, mambo ya utawala mzuri hawataki. Wanataka kufanya wanavyotaka wao. Nasi tunaongozwa na Mungu. Taifa limewekwa na Mungu, watu wamewekwa na Mungu. Tunahitaji kutembea katika mapenzi ya Bwana. Kwa hiyo kuna wanaotuzunguka. Anasema hivyo tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi. Mzigo mzito, usilemewe na mawazo mabaya, usilemewe na mawazo ya masumbufu ya maisha ya dunia, kwa sababu huo utakuwa ni mzigo ambao utasababisha ukose namna ya kumtumikia Mungu. Au niseme huo unaweza ukawa mlango wa shetani kuyavuruga maisha yako, kuyapiga maisha yako, kukumeza, kukuangamiza au kukuvuruga. Angalia usilemewe moyoni mwako, fikra zako. Angalia usilemewe na mambo ya dunia. Angalia dhambi isikulemee wala isikae kwako dhambi, kwa sababu yule mwenye uharibifu, hiyo ndiyo raha yake, yule mwovu mshitaki wetu. Anasema tupige mbio kwa saburi, kwa uvumilivu katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Mstari wa pili anasema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Haleluya! Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza, aliyeanzisha na ambaye ataitimiza. Hiyo imani tulionayo ameianzisha yeye, ametupa yeye. Kwa hiyo yeye aliyetuanzishia kutuwekea msingi atahakikisha jengo limejengeka, limemalizika, kazi imemalizika, anatunyakua, anatupeleka mahali alipoenda kutuandalia. Kwa hiyo tunahitaji msaada wa karibu, kwa sababu liko wingu, wako mashahidi wengi wametuzunguka, lakini yako mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Iko vita, iko vita, tunayo vita kila tukiamka, iko vita. Ndio sababu neno hili kila siku nitakukumbusha, usiogope. Biblia inasema kila siku tukiamka, neno la Mungu linatuambia usiogope, usiogope. Haleluya! Yesu ni Bwana anayetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Yeye aliyetuanzishia hiyo imani, tukimtazama. Kwa hiyo tumtazame Yesu ambaye atatusaidia kushinda, atatuokoa na maangamizo na mitego na hila na mbinu mbovu mbaya na mikakati na uzushi na ubaya ulioandaliwa. Yesu atatuvusha, atatuondoa. Hatutanaswa kwa jina la Yesu, hautanaswa kwa jina la Yesu. Watoto wako, mume wako, mke wako, familia yako, biashara yako, mifugo yako, shamba lako, vitu vyako vitakuwa salama kwa sababu Yesu yeye ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Basi mtazame Yesu fufuka. Ana uweza mkuu ambaye anatupatia kushinda na zaidi ya kushinda. Ni mwema, ni mwaminifu, hakuna ambalo litamshinda milele hata milele. Yote yawezekana kwake katika jina la Yesu Kristo. Yupo mshitaki ambaye amekusudia kukushtaki. Angalia katika Petro wa kwanza 5:8. Waraka wa kwanza wa Petro 5:8 anasema hivi: muwe na kiasi, moja, na kukesha, mbili, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Lakini mstari wa 9 anasema nanyi mpingeni mkijua ya kuwa nanyi mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani, na mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Ndugu zetu walioko kwenye hii dunia, mpingeni huyo mkiwa thabiti katika imani. Anasema Ibilisi ni kama simba angurumaye huko na huko, anatafuta mtu wa kummeza. Kwa hiyo tunahitajika kuwa makini sana, na tunahitajika kuendelea kuwa watu wa kuomba zaidi, wa kuwa karibu na Mungu zaidi, ili tupate msaada wa karibu zaidi kwa haraka na kwa wepesi, kwa sababu kuna kasi ya yule adui ya utendaji ambayo inatuwinda kwa haraka. Mawindo ya haraka ya mwovu hayatakupata inapokuwa au unapokuwa umekaa uweponi mwa Bwana, unatembea naye wakati wowote, unapomwomba msaada wake wakati wowote, unapotembea umelishikilia neno lake takatifu. Haleluya! Neema ya Mungu iendelee kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo nimeeleza mambo matatu, kwa sababu tunazungukwa na mitego mingi ya yule adui. Hilo ni la kwanza. La pili nikasema yupo mshitaki ambaye ni Ibilisi, nimesoma kwenye Petro wa kwanza 5:8. La tatu, kuna waviziao, kuna wanaovizia. Hebu tuende tuangalie sasa katika Luka 20:20. Luka 20, kuna waviziaji, kunao waviziaji wanavizia kila kitu chako. Angalia Luka 20:20. Haleluya, haleluya, Yesu atusaidie. Kuna waviziaji kwenye hii dunia, wanavizia maisha yako, wanavizia nyayo zako, wanavizia hatua zetu, wanazitembelea, wanataka kutunasa. Hatutanasa kwa jina la Yesu. Luka sura ile ya 20 mstari ule wa 20, neno la Mungu linasema katika Luka 20:20, anasema wakamvizia vizia, wakamvizia vizia, wakatuma wapelelezi waliojifanya kuwa watu wa haki, ili wamnase katika maneno yake, wapate kumshitaki katika enzi na mamlaka ya liwali, ili wapate kumshitaki. Naendelea mstari ule wa 21, anasema wakamuuliza wakisema, Mwalimu, twajua ya kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki, wala hujali cheo cha mtu, bali unafundisha njia ya Mungu. Ona unafiki wao kwa kweli. Wanamwambia unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Je, ni halali tumpe Kaisari kodi au sio? Yaani hayo yote wanatafuta namna ya kumwingia ili wamnase, ili wapate sababu ya kumshitaki kwa viongozi wa kiserikali. Kama ambavyo hata sasa hivi kuna wengine ambao wanatuvizia wapate sababu za kutushitaki, wapate sababu ya kushambulia kanisa au huduma yako, utumishi uliopewa. Wako ambao wana kazi ya kuvizia. Pendwa mtu wa Mungu, endelea kuwa makini. Ona, huyu ni Yesu ambaye walikuwa wanamvizia. Huyu ni Yesu ambaye ni Mungu walikuwa wanamvizia. Wanatengeneza namna au wanatengeneza visababu ambavyo vitamnasa au ataingia kwenye mtego. Kwa hiyo kumbe kuna mitego tumewekewa namna mbalimbali, na kuna watu wanajifanya kama vile ni watu wema, wanakuja mpaka kanisani, wanakuja mpaka ulipo, watakufuata ofisini, yani wanajifanya kama vile ni watu wenzako, rafiki zako, kumbe lengo lao ni kuharibu maisha yako. Kaa makini, kaa chonjo, kaa karibu na Biblia, kaa karibu na neno la Mungu, maana hili likae ndani yako. Kaa karibu na Yesu, omba msaada wa Mungu, kwa sababu kuna waviziao wanavizia maisha yetu, tuamkapo, tulalapo, yani wanazunguka, yani wana kazi ya kutafiti unaishije, unakwendaje, nini unafanya na wapi na wapi. Wengine pengine mpaka wanafuatilia akaunti yako ya benki kwamba una shilingi ngapi. Unafiki hiyo, ni mtu amekosa kazi, ni umasikini huo.
Au niite ni ujinga, sijui, kwamba anafuatilia mpaka kujua akaunti benki yako una shilingi ngapi, anafuatilia mambo yako. Kwa hiyo kuna watu wameweka tayari mitego yao. Basi kaa makini katika jina la Yesu. Angalia jinsi walivyomvizia, nao waviziao watavizia sana maisha yetu. Ikiwa tuko kwa Bwana, tumefunikwa na Bwana, tukiwa damuni mwa Bwana, tukiwa uweponi mwa Bwana, tukiwa katika jina la Yesu, njia zao, mbinu zao zote zitaharibika, mipango yao yote itafeli, itakosa, haitaweza kitu. Hawatatuweza, hawatakuweza, hawatashinda, bali sisi tunaweza kushinda, na zaidi ya kushinda kwa Bwana Mungu wetu aliyetupenda. Bwana Mungu akubariki, akujaze na neema yake na akupe ufunuo wa kuendelea kuona namna ya kutembea, namna ya kuishi, kwa sababu vinginevyo tutajikuta kwamba tumeshindwa. Lakini Mungu anatupenda. Mungu hawezi kukuacha. Mungu hawezi kukusahau. Anasema katika Isaya, Mungu hawezi kumsahau mtu wake, mtoto wake, hata kusahau. Endelea kumkaribia Bwana, endelea kuomba msaada wa karibu. Sema amina kwake Yesu, na karibu tuingie kwenye maombi. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye uweza, Yesu Kristo, kwa jina lako ninasema asante kwa wakati mzuri, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, ninasema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwamba unatupenda, asante kwamba unafadhili juu yetu. Ninaomba fadhili zako, ninaomba na rehema zako juu ya wana wako, wana wa Mungu watakatifu. Baba mwenye uweza na nguvu, ninaomba ruhusu uponyaji, ninaomba ruhusu faraja ndani ya mioyo iliyoumizwa na ukaribu wako, kama ulivyosema wewe ni Mungu uliye karibu na si Mungu aliye mbali. Ninaomba uweza wako ukatuvute karibu, neema yako ikatuvute tena, damu ya Yesu ikatuwekea ulinzi, watoto kule shuleni, hata kwenye magari, hata nyumbani pia, wakalindwe watoto wetu. Iko mitego mbalimbali imewekwa, iko mitego mbalimbali imetengenezwa. Asante kwa sababu tutashinda, tutavuka hiyo mitego yote. Msikilizaji, mtazamaji huyu, watu wako hawa Bwana wakapewe kuvuka na kushinda, wasinaswe kwenye ile mitego yale wala mashimo yaliyowekwa. Hatutanaswa, hatutatumbukia kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mwenye uweza na nguvu. Asante kwa ajili ya nguvu zako na uweza wako, wewe uliye mtakatifu na mwema, Baba wa rehema na neema. Katika jina la Yesu Kristo ninaipinga ile mipango mibaya ambayo adui ameikusudia. Ninaangusha kila kitu walichotengeneza tangu siku ya leo Jumatatu na mpaka Jumapili. Tutatembea uweponi nguvuni mwako, hatutashindwa kwa sababu wewe Bwana umetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Damu ya Yesu ikatunenee mema njia zetu zote, maofisini, mashambani, kwenye mifugo, kanisani, pote kote Bwana, tukakutumikie kwa nguvu zako na kwa uweza wako. Naiomba neema yako Bwana Yesu na nguvu zako, malaika wa ulinzi wakatulinde, malaika wako wa ulinzi wakaendelee kuwa nasi, wakaendelee kuwa na watoto katika familia zetu, wakaendelee kuwa na ndugu na jamaa zetu na wazazi, wakaendelee kuwalinda malaika wako wa ulinzi, na damu yako Yesu ikawanenee mema. Uharibifu uliokusudiwa usifanikiwe, mitego yao iwanase wenyewe kwa jina la Yesu. Nami navunja kazi zao na kuziharibu, hazitafanikiwa juu ya watakatifu watoto wa Mungu. Yesu Bwana wa kuaminio, wewe unawalinda na kuwaponya. Nami ninaomba fadhili zako na rehema zako zikaendelee kuwa pamoja nasi kila wakati na kila saa. Asante kwa kuokoa, asante kwa kuponya, asante kwa kubariki, asante kwa kuisha, asante kwa fadhili zako Baba. Ututazame kwa karibu tena, utunyoshe mkono wako uliodari wenye nguvu na uweza, ili ukaponye ukaokoe. Ni kwa jina la Yesu Kristo linalopita kila jina, lenye nguvu na uweza. Baba, tunaomba Jumatatu ikawe salama, tukavuke na kuendelea kufanikiwa na kushinda. Jumanne pia ikawe vivyo hivyo, yenye baraka na ushindi na nguvu na ulinzi wako nasi na kila mmoja mmoja. Jumatano vivyo hivyo kwa damu ya Yesu ikafunikwe sasa. Alhamisi ikafunikwe kwa damu ya Yesu na nguvu zako. Ijumaa ikafunikwe kwa damu ya Yesu na nguvu zako.
Ijumaa na Jumamosi ikawe salama katika nguvu zako na katika damu ya Yesu, lakini pia Jumapili ikawe katika nguvu na uweza wako kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Mungu tubarikie, Baba wa milele, katubariki, katujaze neema, katushike tena kwa mkono wako, umejaa fadhili na rehema. Asante Mungu mwenye fadhili nyingi na rehema, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana Mungu akubariki, akuwezeshe. Nenda kwa imani, kaa kwa imani, endelea kumkaribia Bwana, endelea kumpenda Mungu, endelea kumpenda, endelea kumpenda. Yesu anakupenda na jina lake liendelee kutukuzwa sasa na hata milele. Sante Yesu kwa neema yako. Barikiwa kwa jina la Yesu. Karibu kwenye YouTube channel yangu Elimlinzi Mbise. Karibu subscribe kama hujafanya hivyo. Karibu share, karibu like pia, kwa utukufu wa Bwana Yesu. Mungu aendelee kubariki sana. Na namba ambayo unaweza ukatumia kuendelea kushirikiana nasi kwa maombi, kwa sadaka, na wewe unahitaji huduma, basi tumia namba hiyo 0787 62 75 91. Ni Airtel ambayo pia unaweza ukaiona hapo kwenye simu yako kwenye YouTube. Na namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia 0762 282 439 ni Vodacom. Na Mungu wa neema akubariki. Uwe na wiki nzuri ya ushindi na nguvu za Mungu. Amina, amina.